Moja kati ya kitu kingine ambacho sisi wa Tanzania huwa tunakichukulia poa sana ni issue ya jiko. Pale ambapo unahitaji kupika, sometimes tunaona okay, as long as kwamba jiko litafanya kazi, tutapika, chakula kitaiva, sawa. Sisi kwetu ni fresh tu, huwa tuangalie vitu vingi. Lakini ukija katika ulimwengu wa kutaka vitu kwa maana halisi, utagundua kwamba hata jiko la kupikia unatakiwa una vitu vingi sana vya kuangalia. Leo nataka nikwambie kuhusiana na product nyingine ya Nikai. Hili ni jiko la Nikai, jiko ambalo jiko fulani limetengenezwa material ya chuma pamoja na kioo, lakini pia ina material mengine ambayo ni stainless steel. Ni jiko ambalo ukipata habari kulihusu utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuzingatia pale ambapo unahitaji kununua jiko. Asante sana kwa Nida Danish kwa sababu wao ndio ambao wamenipa habari leo. Nikupe habari kuhusiana na jiko la Nikai, moja kati ya jiko ambalo lina vitu vingi sana vizuri. Karibu sana na unisikilize. Moja kati ya kitu ambacho utagundua kuhusiana na hili jiko la Nikai, hii ni pipe ambayo inapokea gesi na kupeleka katika hizi bana. Sasa ukiangalia hii pipe yake, haya material ni stainless steel. Inasaidia kitu kimoja ambacho ni kitu kikubwa sana. Pale ambapo unachukua gesi unachomeka, hiyo gesi inasafiri mpaka kwenye bana. Kama ni chuma ya kawaida, unajua chuma inavyozidi kwenda inaenda inafikia time inachoka. Ikichoka ama ikitokea bahati mbaya, kuna uwezekano unajua gesi ni kama ni kemikali fulani hivi ambayo ikikaa kwenye chuma muda mrefu pia inasababisha chuma kulika na ikatengeneza kama ni shimo. Ikitokea unajikuta sometimes uko na gesi yako unapika, lakini unasikia harufu kwa sababu hii pipe inawezekana kuna sehemu hata ni ndogo sana imetoboka, gesi inatoka. Lakini pia utaona gesi inakuja inaenda mpaka katika hizi bana. Ukiangalia katika hizi bana, hii sio chuma, ni kama material fulani hivi, ni kama udongo hivi ambayo yametengenezewa, ambayo yanakwenda moja kwa moja katika bana. Ukiangalia hizi bana, haya material yake, hii sio chuma, ni material fulani ambayo yanasababisha hata kama ni moto unawaka muda mrefu, yale material yasipoteze uhalisia wake. Unajua chuma kikipigwa na moto muda mrefu kinatanuka, kikitanuka inafikia time kinalika kabisa na kuyayuka. Sasa pale ambapo unatumia jiko ambalo linatumia material ya chuma, unakuta unatumia chuma kinatanuka, kikitanuka matundu yanakuwa makubwa sana. Unajikuta unatumia gesi. Mbona gesi nyumbani kwangu haikai muda mrefu? Sasa hivi natumia sio miezi miwili, wakati kawaida nilikuwa natumia miezi mitatu. Kwa sababu chuma kikitanuka maana yake ni kwamba matundu yatakuwa makubwa. Gesi sasa itakuwa inatoka katika kiwango kikubwa zaidi, itakuwa inatoka nyingi, inachomwa nyingi, ndani ya muda mfupi tu mtungi wako umeisha na matumizi ni yale yale. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya kitu ambacho kipo katika ile jiko la Nikai. Ukiangalia kuna panel, hii ni panel ya glass. Hili ni jiko la Nikai ambapo limetengenezwa kwa material ya glass pia. Sasa hii panel ni panel ambayo glass yake ina unene wa milimita 8. Milimita 8, hii ni glass ambayo ni moja kati ya glass ambayo ni highest glass, yani glass ambayo katika matumizi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na glass, hii ni glass ya hali ya juu sana, yani katika quality ni quality kubwa sana. Kwa hiyo sio rahisi kuvunjika. Hata kama unapika unachukua sufuria bahati mbaya umeweka hapa au kitu kimeangukia, sio rahisi hii glass kusema imeachia ama imevunjika. Lakini pia uzuri unajua wa jiko kama ile glass, ukiweka ukipika mafuta yakimwagika, ni rahisi sana kuchukua sabuni ukasafisha na ikatoka. Kile ambacho kipo katika hili jiko la Nikai wanasema ni automatic ignition system, kwa maana ya kwamba pale ambapo umeconnect na gesi yako haikuhitaji tena kuchukua kibiriti kuwasha, kwa sababu ina mfumo wa kibiriti moja kwa moja. Kwa kama unataka kuwasha hii bana ya huku, una press tu tayari imewaka, kwa sababu ina kibiriti moja kwa moja. Moja kati ya jiko ambalo ni zuri sana, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa kuhusiana na gesi. Huku sisi Waswahili wa Tanzania tunachukulia poa sana masuala ya gesi. Kuna kitu ambacho nahitaji kukuambia. Pale ambapo tunatumia majiko ya gesi nyumbani, huwa tunatumia kwa mazoea tu ya kawaida. Ikitokea gesi imeisha, ni faster tu, utamtuma bodaboda atakuletea mtungi, utafunga. Lakini kitaalam kabisa, unajua kwa nchi za wenzetu, jinsi ambavyo wenzetu wameendelea, gesi mtu ufungi tu kwa sababu unauelewa au umemuona fundi ambaye anafunga. Kuna watu ambao ni professional kabisa. Kwa nchi za wenzetu tunakuta mtu professional anakuja ndo ambaye anakufungia gesi. Hata ukinunua delivery kabisa, wale ambao wanakuletea ndo ambao wenyewe wanakufungia, kwa sababu gesi ina utaalamu wake. Kwa hiyo kama unaamini bado hujiamini vya kutosha, ni bora umuite mtu ambaye unaamini atakusaidia na mambo yatakuwa fresh. Hii ni issue ya usalama zaidi. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Kama unahitaji product kama hii, tembelea website ya nidadanish.com sasa hivi ambayo ni www.nidadanish.com. Utakuta vitu vingi sana, jiko la Nikai kama hili pia utalipata, lakini pia unaweza kucheck na sisi kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Snash Swahili Tech. Nenda pale subscribe, chukua time yako, share kwa mwenzako pia ili na yeye aenjoy vitu vizuri kutokea kwetu. Bana, asante sana. Till next time.